Bana, kutoka kwenye jambo la A-list hapa Serena Hotel tuko na Sheikh Abdurazak ambaye ni mwigizaji wa filamu za Bongo Movie. Tuna mambo mengi ya kuzungumza naye. Of course leo ni siku yao. Mambo vipi mkuu?
Salama kabisa.
Unaendeleaje?
Niko vizuri.
Umewaka sana.
Nashukuru bwana.
Okay. Nimeona umempokea Queen Masanja kwa ramsha ramsha nyingi sana. Hivi wewe na Queen nje ya uigizaji kuna mahusiano yote?
Yes, tuna mahusiano. Mimi ni mjomba wake kabisa kifamilia. Yeye anakuwa ni mwanangu.
Ndio.
Sisi kiukoo, sisi ni ndugu kabisa.
Okay.
Ambapo anakuwa yeye ni mtoto wangu, mimi ananiita mimi mjomba.
Sawa sawa.
Kwa sisi ukitoa ufamilia wa kwenye jua kali kama brothers and sisters, lakini kwenye maisha halisi sisi ni ndugu wa kweli.
Okay.
Na pia hili nimpongeze ama nimshukuru Lamata kwa kulifanya kwa upekee. Alitufanya sisi ndugu kwenye historia ya jua kali bila kujua kama sisi ni ndugu kweli kwenye maisha halisi.
Ndio.
Kwa hiyo exclusively nikwambieni, mimi na yule binti ni ndugu, mimi ni baba yake, mimi ni mjomba yake.
Sawa sawa.
Yes.
Okay, uko hapa kwenye A-list usiku huu, walio wengi hatujajua nini kinaenda kutokea, lakini tunaona hapo msemo wao ni ukisikia ulisikia umbea, sasa jua ukweli. Sijui wewe unajua nini kuhusu hili jambo la leo?
Kiukweli nisiwe mwongo. Mimi binafsi ni kama nyinyi. Sisi ni invitees tu, tumealikwa, bado hatujafunguliwa kodi kwamba kuna kitu gani kinakwenda kufanyika huko ndani, lakini ninachokijua tu ni kwamba ndugu zangu hawa wanne wana jambo lao ambalo ni kitu gani tutakwenda kukisikia kwa pamoja huko tukishaingia kwenye tukio husika.
Sawa. Sawa sawa.
Yep.
Shekhe, niruhusu niulize hili na samani kama nitakukwaza, lakini hapa kati umekuwa kwenye midomo ya watu, lakini pia kwenye peji za waandishi wa habari mbalimbali kutokana na kuhusishwa na jambo ambalo lilitokea kati ya aliyekuwa mke wako Diva the Boss baada ya kuondoka Wasafi. Mambo mengi sana yakazungumzwa, watu wakatamani kujua shekhe ana lipi pia ambalo anaweza kulisema, kwa sababu kuna vingi ambavyo Diva pia alizungumza kuhusu wewe, akakuhusisha kwamba wewe unaungana na watesi wake ili kumtesa na nini hivyo, lakini vile vile alikutuhumu kwamba wewe ulikuwa unamloga. Sijui uliyasikia.
No comment. No comment.
Itakuwa haijakaa vizuri sana shekhe, ujue.
No comment. No comment. Katika hilo sina cha kujibu chochote.
Okay.
Yep.
Lakini kuondoka kwake Diva Wasafi kwako uliona ni jambo jema kutokana na madai yake au uliona amekosea kinamna moja ama nyingine?
No comment. No comment.
Shehe, hatuja kuzoea hivyo, no comment, hatuja kuzoea sana hivyo. Kwa nini leo imekuwa no comment sana?
Kwa sababu leo nataka nimuongelee Irene, nataka nimuongelee Jacqueline Wolper, nimuongelee Aunty Ezekiel, nataka nimuongelee Kajala. Hao ukinizungumzia nitawaongelea kwa sababu leo ndo siku yao. Sasa unajua kuongelea kitu ambacho kiko nje ya maudhui ni kukosa ustaarabu.
Sawa.
Kwa hiyo hayo mengineyo na sidhani kama leo ni siku yake. Labda itengwe siku tukutane tuyaongelee hayo. Lakini leo nitamuongelea Jacqueline, Kajala, Aunty Ezekiel na Irene Uwoya.
Okay.
Kinyume na hapo, no comment.
Okay.
Yeah.
Tunasikia kwamba Kajala na Harmonize wameachana. Wewe ni au umesema ndio watu wako wa karibu ambao leo ni siku yao unaweza kuwaongelea. Ni kweli wameachana au vipi?
Kajala ni rafiki yetu, pia ni best friend wa karibu wa bosi wangu Lamata. Harmonize pia ni mshikaji.
Sawa.
Lakini ushikaji wetu na mahusiano yao ni vitu viwili tofauti. Mimi nachoamini mahusiano ni jambo private la mtu.
Yes.
Haswa hayo ya kwao Kajala na Harmonize. Mimi nachoamini ile ni private life yao. Sidhani kama ina umuhimu sana wa sisi kuielezea. Ila mimi kwa upande wangu, maamuzi yao yoyote, sisi kama marafiki zao tutaunga mkono, midam ni furaha yao. Wakiamua kurejeana kama ni furaha yao, sisi tunaunga mkono. Wakiona imetosha kila mtu afanye ya kwake, sisi kama washikaji zao tunawaunga mkono.
Okay.
Watakacho sisi tuko nao kwa sababu ni washikaji zetu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa sababu Harmonize mshikaji, familia. Kajala familia. Kwa hiyo hatuwezi kupick side. Wote ni watoto wetu, wote ni washikaji zetu, wote ni familia. Kwa hiyo watakayo wao watakayoamua, sisi kama washikaji walipo tupo,
Okay.
Tuliwasikia bwana baadhi au niseme kuna mtumishi wa Mungu ambaye ametrend hivi majuzi kwa upande wa Ukristo akizungumzia swala la kwamba ukiwa binti una degree 3 kufua boxer ni kitu ambacho hakiwezi kuwa kipaumbele changu kwenye ndoa. Vipi kwa upande wa Waislamu? Hili tulilisikia kwa upande wa Ukristo. Kwa upande wa Uislamu hili limekaaje? Ni kwamba mke akiwa ameolewa na ana elimu fulani au ana uwezo fulani wa kifedha, kuna baadhi ya kazi hatakiwi kuzifanya kwenye ndoa.
Uislamu umemtaka mwanaume kumhudumia mwanamke wake. Yaani mwanaume ndio ana jukumu la kumfulia, kumpikia na kumlea mke wake. Huo ni Uislamu kabisa. Wale ni maua yetu, wanapaswa wao kutunzwa na kuwekwa katika namna ambayo watakuwa sawa, kwa sababu wanatuzalia na kadhalika. Ila ukija kimila na tamaduni na ustaarabu, mwanamke ndo anapaswa kuhakikisha kwamba anafanya mambo yote muhimu kwa mume wake. Hatuiti kufua boksa, tunaita kutimiza wajibu kwa mtu unayempenda.
Ndio.
Kuna vitu vieleweki. Ukitamka kwamba mimi sifui boksa ni tofauti na kusema mimi simhudumii mume wangu.
Sawa sawa.
Kuna lugha kufua boksa na kuna lugha kuto kuhudumia na kutekeleza majukumu yako.
Ndio.
Mtu ukiwa kwenye ndoa na unampenda aliyekuoa, sio kufua boksa tu, hata matapishi yake utayafua, kwa sababu unampenda ulionaye kwenye ndoa. Kwa hiyo hapa isiangaliwe mentality ya kufua boksa, iangaliwe mapenzi. Ukiona mtu anazungumza hivyo, sijui ni nani, mimi sijui mambo yao hayo, lakini kama kuna mtu kazungumza hivyo, shida sio kwenye elimu au kufua boksa, shida ni kwenye mapenzi. Mapenzi yanatia upofu, huoni boksa wala matapishi. Ndio maana unaambiwa kufa na kuzikana kwenye shida na raha, kwa sababu umempenda, ndio nimempenda. Kwa hiyo hayo yanaibuka mengine yote, sisi wenye kuelewa tunatafsiri kuna shida tangu mwanzo kwenye mapenzi. You understand? Nafikiri nimekujibu katika uelewa ambao unatakiwa kuelewa.
Yes. Shehe na mashabiki wengi sana na wanatamani kujua status yake sasa hivi ya mahusiano. Upo kwenye ndoa Shehe?
Mimi nimeoa, bado niko na mke wangu ile Zura, niko naye mpaka leo, kesho mpaka kiama.
Upo kwenye ndoa? Lakini vile vile nataka kujua kwamba hivi ni kwamba bado Diva ni mkewe au wameachana?
No comment. No comment. No comment.
Kweli eh?
No comment.
Okay. Kuna siku tunaweza kukuona pia na wewe umekaa kwenye kiti unatangaza kwenye radio au TV?
Mimi nilikuwa mtangazaji kwenye radio ya EFM kwa miezi kadhaa. Niliajiriwa pale kwenye kipindi cha Raha za Uswahilini, nikiwa mimi, MC Mama Tarik na Mayasa na Dr. Kumbuka. Nilihost kipindi kama mtangazaji na nikiwa mwajiriwa kabisa kwenye hiyo radio station ya EFM.
Yes.
Tulishindwana tu kwenye vitu vidogo. Baadaye mimi nikaondoka pale. Si ajabu kesho kuniona niko nafanya kipindi cha mapenzi kwenye TV ama radio yoyote ile.
Wasafi unaweza kufanya?
Mimi ni mfanyabiashara, naangalia mkataba unasemaje, pesa zikoje, lakini pia napenda kuhudumia jamii. Na tukizungumza mambo ya mapenzi, mimi ndo ulimwengu wangu. Hata EFM nilitamani kufanya kipindi cha mapenzi kwa sababu ndo engo ambayo mimi dunia ilianza kunijua nayo. Sisemi nataka niende sehemu yote, sitaki sisemi nataka kwenda sehemu yote, hapana. Nazungumzia kodi na swali lako lilivyo, kwamba ni kweli nishawahi kufanya kazi kwenye kipindi cha radio EFM, na bado ikitokea kuna TV ama radio inanihitaji kwa kufanya anything like that, of course mimi niko tayari. Tukae tu chini tuangalie mkataba ukoje, contract ukoje, maslahi yakoje. Mimi niko tayari.
Okay, Diamond huwa anapenda sana watu mashupavu na wenye talent, lakini pia wanaojiamini na wenye muonekano kama wewe. Ikitokea labda anasema kwamba Sheikh Abdulrazak, naomba uichukue nafasi ya Diva, tuendelee na Lavidavi. Oh, nini ambacho utamjibu? Na mkwanja unakuwa mzuri mezani.
Mimi nafikiri nimeweka wazi hapa kwamba niko tayari kufanya na TV ama radio yoyote ambayo tutakubaliana ipasavyo. Kwa hiyo sio Nasibu Abdul peke yake, bali ni redio yoyote Tanzania ambayo tutakuwa tuko sawa kwenye mkataba. Mimi niko tayari kufanya kazi hiyo.
Okay. Una ushikaji na Whozu?
Hapana.
Hujawahi hata kwa
Mimi na Whozu hatuna washikaji wote.
hata ukaribu wote au?
Hapana.
Lakini ukiambiwa umpe jina sasa hivi unaweza kumpa jina gani?
Siwezi sababu sina mpango naye zozote. Ni msanii wa muziki namfahamu, lakini pia nahisi tumetoka Arusha pamoja. Nahisi pia ni mwana Arusha yule. So nachofahamu sisi Arusha huwa hatuwagi fala. You understand?
Okay.
Kwa hiyo kama nampa jina basi ni machali wa Arusha kwenye moja na mbili zetu.
Sawa sawa. Okay, nini ambacho kinakuvutia sasa hivi kwenye movie?
Kwenye movie gani?
Kwa sasa, yani industry ya movie sasa hivi, kinachokuvutia sana ni nini?
Kwa ujumla wake. Wasanii wa sasa, kizazi cha sasa hivi wana akili sana na wamesoma.
Yes.
Wa zamani pia walikuwa na akili na wamesoma, ila sasa hivi wengi wako very much matured. Hela zao nyingi zinakwenda kwenye investment. Watu wanawekeza kwenye biashara, wanawekeza kwenye vitu vingine mbalimbali ambavyo vitakuwa ni source ya income kwenye maisha yao ya baadaye, kitu ambacho ni kizuri na pia kitu ambacho pia kitawafilisha wengi. Mfano kama sasa hivi sisi tupo kwenye peak, sawa? Hichi ndo kipindi cha kutengeneza investment ambazo zitakusaidia kesho yako, sawa?
Okay. Ndio.
Kitu ambacho baadhi ya wasanii waliwahi kuteleza hapo, pata pesa nyingi, badala ya kuinvest kwenye sehemu mbalimbali wakaishia kuzitumia kwenye starehe, mavazi, magari, alafu baadaye magari yakaja kuharibika, hapakuwa tena na sehemu ya kuinvest ama kujiwekeza pale.
Ya kwenda. Sawa sawa.
Kwa hiyo tofauti sasa hivi wasanii wengi wa sasa, mimi nakaa nao nawajua washikaji zangu walivyo. Mtu anapata pesa, mtu ananunua bajaji, ananunua pikipiki, ananunua kiwanja, anajenga apartments, wanafanya majambo.
Okay.
Hiyo ndio tofauti ambayo mimi saizi naipenda sana kwenye game la sasa. Vijana wamekuwa na akili chanya sana. Bata wanafanya, lakini at the same time wana invest positive.
Okay. Hivi unafuatiliaga mpira shehe?
Yes, of course nafuatilia mpira.
Goti wako nani?
Nisiwe mwongo na sifati mkumbo.
Ndio.
Kiukweli mimi nipo na Mbappe.
Ndo goti wako.
Kiukweli. Kijana mdogo ambaye anaonyesha future kubwa sana ya baadaye.
Okay.
Cristiano, Messi, of course ni big dogs ambao wameacha historia yao kubwa sana. Ila sasa mimi kwa generation yangu nayo kwenda nayo sasa, Kylian Mbappe namuona ni my goat.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, mimi nikushukuru sana shehe.
Asante sana.